Na mtazamaji, habari za hivi punde ni kuwa mbunge maarufu kutoka eneo la Elgeyo Marakwet ameweza kufikishwa mahakamani na kushtakiwa kwa kosa la kushangaza sana ambalo ni kosa la kuanzisha masomo ya bure ya sekondari katika eneo lake, huku wabunge mbalimbali wakitafakari jinsi wanavyoweza kutumia vyema fedha za CDF kwa manufaa bora ya wapiga kura wake. Mbunge wa Elgeyo Marakwet amedaiwa kufikishwa mahakamani baada ya kuanzisha mpango wa shule ya upili bila malipo katika eneo bunge lake, akichukua sampuli ya eneo bunge la Kiharu ambapo mbunge wake Ndindi Nyoro jana alianzisha mpango utakaozifanya shule za upili za kutwa kulipa shilingi 1,000 za shule katika karo. Mbunge wa Keiyo Kusini GedionKimaiyo ni kiongozi aliyejawa na hasira hivi sasa baada ya kufikishwa mahakamani kwa kuanzisha mpango huo huo. Jimbo lake la uchaguzi sasa limeweza kumshtaki. Kulingana na Kimaiyo, mtu aliyetambulika kwa jina la Bernard Kipchirir kutoka Chebeior Kaptarakwa amemfikisha mahakamani kwa nia ya kusitisha mpango wake wa elimu ya bure ya upili. Akilinganisha jimbo lake na Kiharu, Kimaiyo ameshangazwa na kushangaa kwa nini anakosolewa vikali kwa kuanzisha mradi rahisi licha ya Ndindi Nyoro kupata uungwaji mkono mkubwa. Kimaiyo hata hivyo ameapa kutolegeza kamba au msimamo wake katika kuhakikisha mpango wake unatekelezwa. Nikirejelea maneno ya uchungu aliyoweza kuyanukuu kupitia mtandao wake wa kijamii wa Facebook, nikinukuu maneno yake, Gideon alisema, "This is what Ndindi Nyoro is doing in Kiharu constituency, but when I introduced free day secondary school in Keiyo South, a person by the name Bernard Kipchorir from Cheibor, Kaptarakwa ward has taken us to court to stop the same." Swali kuu na kuachia wewe mtazamaji wa Simulizi Media. Je, unadhani ni sawa kwa mbunge GedionKimaiyo kuweza kuzuiwa kuendeleza mradi huu wa masomo ya bure ya sekondari katika eneo lake? Au je, lako ni lipi la kusema? Na kuachia uwanja huu wa comment section ili tuweze kushiriki maoni yako kuhusiana na ripoti hizi.